Mpendwa msikilizaji, nikukaribishe kwenye kipindi cha dakika 5 utazame matukio yanayofanywa na vijana wa USCF SUA. Vijana ambao wanafanya msingi wao katika kumtukuza Mungu. USCF SUA ni ushirika wa wanafunzi wa Kikristo Tanzania, na kazi yao kubwa wanakutana, wanasaidiana katika kuishi maisha na maadili ya Kikristo na wanatiana moyo ili kufikia hatima yao iliyowaleta katika chuo kikuu. Lakini pia wanafanya uinjilisti kwa kuhakikisha watu wanamjua Mungu, na uinjilisti huo ni wa tofauti sana na unakuwa wa mwilini na rohoni. Wanakwenda kuwapa watu vitu mbalimbali mashuleni, wanakwenda kwenye huduma mbalimbali za kijamii. Kuna siku wanajitolea kuwafundisha namna ya kufuga, namna ya kilimo pamoja na shughuli za bustani. Wataalamu wote ambao wanakwenda kufanya uinjilisti miaka yote wamehakikisha kwamba wanafanya huduma hizi za kijamii ili kuweza kuwaunganisha watu kuweza kujua shughuli mbalimbali za kijamii, lakini pia kumjua Mungu. Miaka mitatu iliyopita walikwenda kwenye maeneo kadhaa ikiwemo Kilindi Tanga, katika eneo la Tunguli, ambapo huduma iliyofanyika mahali pale ni huduma ya ajabu sana. Namna ya ajabu kubwa kabisa Mungu aliweza kuwatumia kama ambavyo unashuhudia katika picha hizi. Mtu mashuhuri ambaye alikuwa akiwatisha watu na baadaye aliweza kugeuka maisha yake na kuamua kumwamini Mungu. Pia ameweza kwenda katika maeneo tofauti, walikwenda katika eneo la Gambush, ambapo huku walifika katika eneo ambalo limekuwa likitumika kwa ajili ya matambiko. Watu wa kawaida walikuwa waruhusiwi kuweza kufika mahali hapa, kama ambavyo naushuhudia mti huu ambapo wao lakini waliweza kufika na kuweka rekodi ya kuwa ni watu ambao wameweza kufika mahali hapo bila chochote kuweza kuwazuru. Lakini pia mwaka jana waliweza kufika katika eneo la Niwara na Kachela, na walipokelewa vizuri kabisa na mchungaji wa kanisa la Anglican ikiwa ni usiku. Kama ambavyo unaona, asubuhi waliweza kuingiza vyombo na kisha kuelekea kwenye mti wa Nakachera. Historia yake ya eneo hili limekuwa likitumika kwa ajili ya matambiko mengi yaliyokuwa yakifanyika mahali hapa. Watu walikuwa wafiki, lakini wao waliweza kufika kwa mara ya kwanza na kubadilisha historia ambayo ilikuwepo na kuweza kuandika historia ya kimungu. Asubuhi watumbuzi walikwenda kwenye nyumba mbalimbali. Hawa ni watu ambao wanatumika kutumbua mambo. Wakaelekea kwa mganga mashuhuri, kama ambavyo unaona wanaomba naye, wanazungumza naye. Ndani yao wamevaa roho ya ujasiri tofauti kabisa na watu wengine. Baada ya hapo mchana wakarudi na kuendelea na huduma ya uinjilishaji katika mkutano. Jukwaa ambalo unalitazama limepambwa na wanafunzi wenyewe, kama ambavyo linaonekana ni la kuvutia, na hii yote ni kutokana na namna ambavyo wamehakikisha kwamba madhabahu ya Mungu inapendeza. Katika kuhakikisha neno la Mungu linakaa ndani ya watu hawa, wanafunzi hawa pia wameendelea kugawa Biblia, ikiwa ni sehemu ya kuwapa nafasi watu hawa kuweza kujifunza neno la Mungu kwa utulivu na kwa upana zaidi. Lakini pia wanashiriki wenyewe katika upikaji wa chakula, ni kile ambacho watu wameweza kuchanga, lakini mbali na hapo ni zile sadaka ambazo watu wameweza kujitolea kwa ajili ya kuweza kuifikisha mission hii. Watu wameweza kumgeukia Mungu, watu wa imani tofauti tofauti wameweza kubatizwa kanisani na baadaye wanafanyiwa semina ya kuweza kuimarishwa, na baadaye vijana wanarudi katika kuhakikisha wanaimarisha neno la Mungu. Mwaka huu 2024 kutakuwa na mkutano wa neno la Mungu ambao unatarajiwa kufanyika katika eneo la Simanjiro, Oljoro. Ndipo ambapo vijana wetu wanakwenda kwa ajili ya kufanya kazi hii ya uinjilishaji. Niko hapa mbele yako kwa ajili ya kukomba sapoti yako katika kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaipeleka injili barabara. Tuko hapa kukuomba mchango wa fedha, chakula pamoja na mahitaji mengine ikiwemo Biblia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba neno la Mungu linapelekwa. Mungu awabariki sana. Mungu awafanikishe.